Vijana awo, kwa majina kama kawaida ni Awo. Na kwanza nachukua hii fursa kushukuru chama chetu cha ODM. Sisi kama wanabunge wa Jacaranda, vijana ambao hawana mbele wala nyuma, lakini tuko na ujasiri, tumekuwa tukijitokeza na kutetea Wakenya. Lakini ile serikali ile ya UDA imekuwa ikituhangaisha, na wanapotuhangaisha ni chama cha ODM ndio imekuwa ikisimama na sisi. Makofi kwa ODM. Sasa tunaambia chama yetu ya ODM hivi kwamba kuna kitu inaitwa political capital na kuna positions ambazo hapa watu wanapatiwa without having political capital. Na if they ever had political capital, if any, that time is long gone. Sasa ni enzi ya bunge la mwananchi ya Jacaranda. Na ninaposema Jacaranda, hii ni location tu, hii ni headquarter. Kuna wanabunge hapa ambao wanatoka Lang'ata, ambao wanatoka Umoja, ambao wanatoka Kilimani, ambao wanatoka Mathare, lakini jioni tutakusanyika hapa. Kwa hivyo tunaposema sisi tunataka president wetu, president wa bunge la Jacaranda akuwe youth leader wa chama ya ODM Nairobi, tunaongelea Nairobi mzima na hata by extension tunaongelea Kenya mzima. Kwa hivyo chama cha ODM make haste, make haste mbio mbio, hiyo position ikuje kwa William Jaom. Hatutarudia tena, na kama tutalazimika kurudia tena, it is going to be critical. It's going to be in such a manner that you better imagine it than experience it. Asanteni.
Thank you, Ken. Hivyo.
Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kwa hivyo mimi nikiongea hapa, mimi ndio maoni ya wabunge wote Kenya mzima na hata nje ya Kenya. Ukienda Amerika upate wazungu wawili wanaongelea mambo ya siasa, hiyo maoni wametoa kwangu. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad, kila mahali. Kwa hivyo ukisikia mwingine huyu anapiga TikTok, mimi yangu ndio ukweli. Tunasema hivi, wakati imefika, hatutaki saa ya maandamano. Babu Owino anapigiwa simu, tumia wanajakaranda pesa wachukue forward, wakuje Kamkunji, wakuje town, wakuje warushe mawe. Saa ya kugawa keki, watu wa Jacaranda wanaongelesha microphone Jacaranda. Watu wa Jacaranda wenye wanapigania chama yetu ya Azimio, kwa sababu Azimio tunajua ni ODM. Wana ODM wenye wako Jacaranda wanaishi kwa nyumba ya mabati, wanaishi na gas kwa nyumba, ni kama wanaishi kwa ICU. Sisi tuna demand mtu mwenye ata cross mbele yetu, my friend, hatutaki kusema kitu itafanyika, lakini hiyo kitu itakuwa imefanyika, hiyo ndio tulikuwa tumesema. Tumesema hivi, William Jaom huyu mwenye amesimama nyuma yangu, yeye ndio president ya mwanabunge wote Kenya mzima. Tumesema yeye ndiye anakuwa youth leader ya ODM. Au wana ODM ni wajinga kabisa. Hakuna venye mtu atakuwa MCA, yeye ndio chairman ya ODM. Anakuwa sijui MCA, yeye ndio youth leader. Na huyo youth leader ni kuvaa tu kofia hapa na kudance ngoma ngoma huku na malaya huku kwa club. Na wanajakaranda nao wanaumia hapa. Sisi hatuna kazi. Nani ana serve interest yetu? Kwa sababu politics tuliambiwa politics about interest. Interest yetu kama wanajakaranda iko wapi? Tumesema interest yetu mwenye ataserve ni William Jaom na akuwe nini youth leader ya Nairobi mzima ya ODM. Kama si hivyo, tunaomba Sifuna, Tim Wanyonyi, Aladwa with immediate effect, mtutafute tuongee, na kama tutaongea hata parliament hamtakuwa mnaenda, mtatupata hapo kwa mlango. Na William Samoei Ruto, hii raundi usilete wanajeshi. Hii ni nyumba moja, nyumba inapigana wenyewe kwa wenyewe, watoto wa mtu mmoja wakitushinda mkono watuue, tukiwashinda mkono tuwawache chini. Lazima William Jaom apate youth leader ya Nairobi mzima, na tutaki kusikia mtu mwingine tena amesimama Nairobi. Wewe ukisikia wewe atumesimama, my friend, simama at your own risk, simama at your own risk. Sisi tunakuja kuchukua hiyo kiti kwa sababu viti zinagawanwa. Sasa hii tunasikia ati Ali Hassan Joho anataka kupewa sijui nini nini. Hii ODM yetu sasa hii imekuwa mandazi mpaka mzungu anapata kiti. Joho ni kabila gani? Kwa hivyo tunasema hivi, tunataka mtu wetu wa Jacaranda apate youth leader ya Nairobi mzima.
Kama si hivyo, wacha ikuwe venye itakuwa. Asanteni.
Thank you. In 1 minute.
Bana, mimi ni Kennedy Songa Songa, ambassador abunge ya Jacaranda. Leo hii we are in democracy. We are in democracy. Now we have our right ya kudemand. Si hata kurequest vile wengine wanasema, hii ni kudemand. Sisi kama watu wa bunge la Jacaranda, sisi tunalala kwa sewage wakitafuta watu hapa Jacaranda. Wale wengine wameenda kwa mchanga juu ya Azimio, wako wengi. Kuna hata kijana mwingine hapa ana mguu moja juu ya chama, lakini leo hii unapata kama wengine wame tumbo inafika huku, huyu hawezi kimbia hata during maandamano, hadi yeye anakula pesa ya chama. Au bwana, au ndio nauliza kile au na hapa Jacaranda tumeenda shule, watasema oh, watu wa Jacaranda wapea letu jasoma. Tumesoma. Now we are ready to take that post. Hata kama party leader ya ODM ndio tutapewa, bado tutachukua. Tutachukua juu Raila Amolo Odinga kitu jue. Hakuna watu wako na msimamo kama watu wa Jacaranda. Watu walikuwa wanajua after 2022 bunge la Jacaranda itaisha. Bado tumesimama imara mpaka 20, mpaka ile siku tutakufa. Mimi nikiretire naenda kuanza bunge nyumbani. Na ni hivyo na Migori bado itakuwa branch ya bunge ya Jacaranda. Sasa Jaom, wewe hakuna kurudi reverse Jaom. Hakuna vile meli ama nini, meli ina reverse. Na hata Scania imebeba mafuta iwezi piga reverse Mai Mahiu. Ukweli basi ukweli. Lazima iende mpaka Mai Mahiu town. Sasa wewe umefika Mai Mahiu ule bridge, hakuna reverse baba. Kama ni ngumu, we are going to form our party. Na wewe utakuwa chairman ya party. Kwani ali 90 nasema wakikataa. We are going to form our party. Kwani KANU waliform na kina nani? Watoto wadogo, na tutasimama imara na party mpaka utapata, upende usipende. Kama utaki utapata, utapewa by force.
Thank you. Thank you. Songa mbele Bwana Rais. Haya. Asanteni sana. Hii chama cha ODM ilitoka mbali. Kuna wengine wajui historia ya ODM. 205 Kalonzo alipotoroka na mambo ya ODM, tukapata ODM, Raila alinunua kwa Gitobu Imanyara. Maybe kuna watu wanapiga kelele juu ODM ilitoka wapi. ODM 207 tukasimama. ODM 2013 tukasimama. ODM 2017 tukasimama. ODM 2020 tukasimama. Nimesikia wengine wakisema ya kwamba tunaomba. Mimi sina nafasi ya kuomba. Tuna demand. Na option tu ni moja tu. Mkikataa maandamano mtaleta wake zenu wafanye maandamano kwa on behalf. Hiyo ni kweli ya mambo. Hatuwezi kuwa ya kwamba wakati ya shida vijana wa Jacaranda wakuje. Wakati wa keki Jacaranda ni wajinga. So jinga yetu leo round hii tutaleta kwa meza wa ODM. Tugawe. Na si ODM peke yake, hii bunge imebeba kila chama. Na kila chama itadai haki yake katika hii bunge. Lazima tusikishwe kama vijana. Lazima tupewe haki kama vijana. Na Mheshimiwa William Jaom, hii hakuna mambo ya apologize, kwa tunaomba apologize. Apology tunaomba tu baba. Na baba hii mambo baba simami chairman ya chama ya Nairobi. Baba ni party leader. Hii mambo hakuna muda kuja tuweke mambo ya Raila Odinga. Baba ni baba. Hii baba hakuna mali, baba tunaenda kwa tushachukua sasa tuombe. Hiyo tunangoja. So kama wewe ni MCA, fanya kazi ya MCA. Kama wewe ni mbunge, fanya kazi ya ubunge. Ya kwamba lazima hizi viti tupeane kwa vijana wale ambao wako kwa ofisi. Ya kwamba mambo ya chairmanship ya county, hiyo ni kitu ambayo imetosha Jaom. Wangekuja tuuliza mko na watu wangapi ambao tuwapee kwa hii chama ya Nairobi ama Kenya mzima, hawajakuja. So wenye girlfriend, boyfriend wa chama, raundi o boyfriend o girlfriend imeisha kwa ODM. Ya kwamba wakati imefika, wakati ni wa vijana, tuko tayari kukufa ili tuchukue nafasi yetu kama vijana. Hii msemo ambayo ya kwamba vijana ndio wataongoza kesho, kesho yetu ni leo 2022, 2024 hii. Kesho yetu imeanza leo. Hiyo ndio wakati wa vijana. So Mheshimiwa Jaom, No retreat, no surrender.
No surrender.
No retreat,
No surrender.
No surrender.
no retreat, no retreat.
No surrender.
No surrender.
My friend, nafikiri mambo tumeshikwa kwa ajili mambo ya ODM na nyumba ya Azimio mzima kwa wakati wa maandamano. So mjenge cell ODM, Jubilee mjenge cell, DAP mjenge cell, Wiper mjenge cell ambao mtatuweka hizi viti zote kwa niaba ya muungano ya Azimio na ODM. Lazima mimi nikuwe kwa ofisi kama kijana. Wakati jinsi nawatetea imefika, mimi pia nilipwe. Na hii mimi nataka kuambia Mheshimiwa Senator wa Nairobi, wewe kijana mwenzetu, miaka yangu na miaka yako nafikiri inatoshana, isipokuwa ni urefu tu na mamlaka na pesa kidogo. So ninakuomba Bwana SG ya kwamba huyu ndiyo ndume yetu kama bunge la mwananchi. Huyu ndiyo ndume ambaye tumesimamisha, na sisi tunaenda mambo ya uchaguzi. Tunajua jinsi ODM watu wanapeananga, jinsi wanagawa slice, slice yetu inapewa huyu. Hatuendi uchaguzi. Sawa, maandamano hakuna uchaguzi, tunaenda tuende maandamano ya ODM. Hakuna. Huyu anapewa direct chairmanship ya Nairobi ya chini ya chama cha ODM, youth leader. Youth leader wa chama cha ODM. Hakuna mambo ya election. So kama kuna mtu anafikiria kwamba mmekula ya kutosha, wacha pia huyu pia kule kidogo none. Mmekula sana. Wacha huyu pia kule kidogo none. Mimi pia nikule cha chama kidogo pia ni none. Kwani wakati wa dhiki sawa, lakini wakati wa furaha tunajitenga. We cannot allow. We are ready to die to take our position. Anze kujipanga. Mheshimiwa William Jakom, wewe ndio rais wa bunge la mwananchi Kenya mzima. Mimi kama mjukuu kijana Uhuru Kenyatta, mimi na ambassador ya hii bunge. Ukiniona mahali popote ujue ya kwamba umeona Jacaranda, si cartel. Siko ligi ya cartel. Siko na sijawahi kuwa cartel na sitakuwa. Kwa sababu ni haki yetu kama vijana. So kwa niaba ya rais, mimi ndio naongea kwa niaba ya rais. Siku yake akiongea itafika. Kwa niaba ya rais. Ya kwamba mimi ndio nitademand kwa niaba ya rais ya bunge la mwananchi mambo ya youth leader wa Nairobi. My friend, mwanze kujipanga. Wenye wanasemanga wanifaa kwa ODM, tengenezeni risasi mingi kwa kutuua. Lazima tuchukue Mheshimiwa Jakom. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.